Ehe, kwa hiyo
Sasa hapa masharti na mazingira ndo yale yale, baki tu baki.
Okay. Okay, sawa. Sasa mimi ninavyoona hapa, mimi niache ni kila mtu apambane hapa na namna yake, sio?
Sana.
Okay. Haya, kumbuka kutovunja sheria tulizoambiwa. Na kujua we ni mtu wa mademu.
Sasa hii sheria ilipokaa imekaa kwenye mstari mgumu sana. Sheria ya kumuona mwanamke usimtamani, ila tumefunga mdomo, atutongozi.
Narudia tena, kumbuka ulichoambiwa kijana, utapoteza uhai wako.
Nyani analiona tako lake, lakini tako la mwenzie alioni. Chunguza na wewe. Habari ya kwenda huko unaanza kufanya mambo yasiokuwa na msingi, kaka.
Mimi niko sawa na najiamini, na hii kazi nitaifanya kwa uweredi. So, unaenda wapi?
Ana.
Hacha kupoteza muda kijana, unaelekea wapi? Sawa, anza. Hii nzuri.
Waganga wa mchana, wezi wa usiku, wanakuchekesha, wanakuvua huzuni. Kicheko chako ndio kibali cha wizi wao. Waganga wa mchana wanacheza na imani, wanapima macho, si magonjwa yako. Wanajua roho za mifuko, si za mioyo.
Mayo. Hii.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu wangu mimi, Mungu jamani, Mungu huyu. Muumba ardhi na mbingu, msaidie jamani mja wako. Mbona watu wanaishi kwenye matatizo? Huyu sanaishi baharini kabisa jamani huyu. Hata kurelax relax. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kweli.
Mama yangu.
Kweli jamani.
Game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii.
Kwani we nani?
Mimi wewe au mimi?
Nakuuliza we nani?
Mimi ni mtafiti. Mtaalamu. Bora tulivyokutana mimi na wewe 2 minutes, 2 minutes hours. Unakaa hapa?
Kwangu ndio.
Oh my God. Oh my heart. Pole sana dada. Dada, una matatizo makubwa. Una matatizo ambayo yanakukabili mpaka unashindwa kupumua. Dadangu pole. Hii nyumba iko vizuri dada. So safi hii nyumba. Hii nyumba ina makerubu. Hii nyumba ina mazingizo. Pole sana dada.
Sasa mbona unalia?
Nalia kwa sababu yako, kwa sababu usipopigwa miti. Yani miti shamba ndani ya siku 3 Unakufa dada, unaundei.
Nakufa? Kivipi?
Hata mimi mwenyewe sijui kivipi, lakini hii nyumba yako inabidi tuitengeneze, inabidi tukushughulikie. Eh? Unaitwa nani?
Martha.
Ah! Martha, wewe una siku 2 ya kufa. Jina lako linaendana na matatizo ya nyumba hii. Siku 2 utoboi. The end. The end imeisha. Umekufa. Inabidi tukunge kwenye group.
Group gani hilo?
Hili group inahitajika utoe pesa kidogo. Eh? Na tukikuangalia matatizo yako yanaendana kutibika katika ile group. Kila siku ya Alhamisi kuna kuaga na michango inatoweka katika ile group. Ingia dada yangu, utanishukuru sana. Mungu anakusaidia na wewe jisaidie, jishikilie. Sawa?
Sawa, nitatoa hiyo hela.
Toa hiyo pesa dada. Toa dada. Jiachie kwenye kutoa hela. Yaani kuwa free. Sawa?
Aya, sawa.
Ah. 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 Bwana mdogo, nikikutazama nikakuangalia, unaonekana una matatizo, nuksi, mikosi, dhoruba, mashetani, kila aina ya nuksi unayo. Umekaa hapo kwa unyonge, najua shida uliokaa nayo, najua uso wako unaniambia hujala tangu asubuhi wewe. Hujala, pole. Mungu asante kwa kunileta kuja kuwasaidia binadamu. Lakini pia nikikutizama unaonekana umepoteza wazazi wako.
Oya mjomba, mimi nimeshiba na wazazi wangu wako hai.
Naijua hiyo. Hiyo naijua. Na nilikuwa nakujaribu tu. Nilikuwa nataka nione your mindset, akili yako. Je, utanichenga? Je, utanidanganya? Lakini tuko sawa. Tuko sawa. Sasa usichokijua wazazi wako wanakuchezea wewe, wanataka kutoe msukule, ndio maana wanakulisha sana vyakula visivyoeleweka. Kitovu chako ni kikubwa wewe. Wanakulisha, umekula wali na maharage.
Hapana, sijala wali maharage mimi. Nimekula ugali.
Ugali.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Ya, ugali. Tena ugali kama sio na samaki na nyama au na mboga za majani, hutoki hapo. Hapo hutoki. Sasa lengo langu mimi bwana ni nikusaidie. Nikusaidie huo uchawi wazazi wako wanaokufanyia mimi ni utoe katika mwili wako. Kwa hiyo kama uko tayari mimi nikupatie msaada bwana mdogo.
Mjomba, unaweza kwenda?
Dogo, mimi niko hapa kwa ajili ya kukusaidia.
Mjomba, nenda.
Wewe unahitaji msaada wangu?
Wa mjomba.
Mimi nataka nikuokoe. Mimi nimetumwa na Mungu.
Unaweza kwenda?
Nikiondoka hapo, okay, sawa. Sawa. Wewe mdogo unanipiga mimi wewe. Okay. Sawa na.
This is the beautiful. 2 minutes is the hair. Mimi na wewe. We dada. Una mzuri hivyo. I say. Nimekupenda na matatizo.
Una matatizo mengi sana dadangu. Nikiangalia ni jinsi gani ya kukusaidia, nashindwa hata kuelewa ni jinsi gani nitakusaidia, yani anaanzaje kukusaidia.
Lakini kaka, mbona mimi sijazungumza chochote na wewe? Wewe umejuaje kuwa mimi na matatizo?
Daftari linaongea. Unasumbuliwa. Ni mwanamke mzuri, mtanashati, Ukipita watu wakikuangalia wanavutiwa na wewe, lakini mambo yako yanakwenda valagati valagati.
Ni kweli kakaangu, mimi na matatizo. Tena matatizo haya ni makubwa kiasi cha kwamba yanazidi kunitafuna kila kadri siku zinavyoenda.
Pole.
Mimi nina shida moja, na hamu na mwanaume, yaani nimemiss kufanya mapenzi.
We.
Ndiyo, kwa sababu kila mwanaume ambaye nitakuwa naye tukifika tu chumbani ananikimbia.
Ha?
Sasa mimi sijui ni nini ambacho nilicho nacho ambacho wanaume hadi hawanitaki.
Unajua hata mimi ni muda sana tangu mwezi wa ngapi, ukweli nina ugwasu.
Sasa kwani na shida gani?
Una matatizo, yani ningekuangalia juu mpaka chini, nitaangalia ni jinsi gani nitaanza kukusaidia.
Hapana. Lakini mimi nadhani matatizo yangu mimi na ya kwako yanaendana. Tunaweza tukasaidiana tu. Yaani inamaanisha hata wewe unanifaa.
We.
Japo kwa siku moja tu. Au wewe unasemaje?
Sasa unakuja wapi?
Tunaweza tuka.
Kumekatazwa.
Unasikia? Kwani kaka una shida gani?
Usishike mbavu changa sasa.
Sawa basi, nabadilisha sehemu ya kushika.
Sawa.
Kwani kaka wewe una matatizo gani? Wewe si umesema na wewe una matatizo.
Bana nenda bana huko bana. Nini bana katafuta?
Sasa kaka, unaniachaje mwenzio? Sasa kaka unaniachaje mwenzio?
Nini? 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 Kuna tatizo? Tunajuana. Umetumwa.
Tumekubaliana lakini.
Jini shetani wa mguu mmoja wewe. Achana na mimi babu. Vipi shobo? Mjini hapa. Oya. Oya.
Jamani, mimi nilijua leo nimepata kitonga chepesi kabisa.
Waganga wa mchana, wezi wa usiku, wanakuchekesha, wanakuvua huzuni. Kicheko chako ndio kibali cha wizi.
Kaka, una uhakika ni kunachokizungumza?
Labda nikutoe shaka. Mimi kazi nimesomea miaka 3. Na kile ninachokueleza nina uhakika nacho. Yaani nina uhakika na ninachokinena. Labda nikuulize swali.
Uliza.
Wewe haujawahi kuacha kazi?
Kazi hapana. Hapana, mi nafanya biashara zangu mwenyewe, sijawahi kuajiriwa.
Achana na hiyo kazi, achana na hiyo kazi. Iache hiyo. Hakuna mwanamke hapa wewe aliyokutelekeza, yani mwanamke ulikuwa unampenda sana, akakuacha sana, hakuna?
Mwanamke yupo, kuna mwanamke mmoja tuliachana.
Basi huyo mwanamke sio mtu mzuri. Huyo mwanamke ni shetani, tena shetani wa mguu mmoja, yani anasimama anatembelea tu, anatembelea maisha. Yani huyu anachokifanya sio kitu kizuri. Yani ushetani yupo kama sanamu la Michelini, mbele achezi, nyuma atingishiki. Pole sana.
Sasa mimi nimemkosea nini?
Si ulikuwa unampa hela? Sasa ulipokuja kumwacha, alipokuja kukutelekeza anaona zile pesa yeye hapati. Asa anakuwa na kile kirokorocho, kile kibaya, kile kiroho kikikunja. Utoboi. Utoboi masaa 24. Jela ukazi wewe. Jela tena. Utoboi.
Hii inanishtua kidogo kwa sababu kumbe mimi nahangaika Na vyohangaika vyote hivi ni kwa sababu ya huyo mwanamke.
Tena huyo mwanamke amesikiziwa na wazazi wake. Yaani wazazi wake ndio wanampapulisha waje kufanya mambo mabaya kwako, kwa sababu wanajua wewe una mjengo kama huu, wakiangalia mazingira wanakwenda mpaka vitu vingine umeviweka nje, una hela blaza.
Sasa kwani mimi nimewakosea nini?
Yaani tatizo pesa. Mimi nikushauri kitu, jiunge kwenye grupu blaza. Jiunge kwenye grupu letu, ili grupu ukijiunga, mimi nakwambia nakwenda kukupa ushuhuda sasa. Naenda kukupa ushuhuda, unafanyikiwa.
Mimi sina shida. Ninachotaka tu haya mazonge mazonge haya yanayotokea haya yaishe.
Naam.
Unaweza ukaniunga, lakini uwe na uhakika sasa kwamba haya mazonge mazonge haya yanayotokea haya yaishe.
Imenyoka.
Sina shida.
Imenyoka, imenyoka.
Sina shida brother.
Imenyoka. Hebu kwanza hiyo vua matatizo hayo. Vua hiyo. Weka matatizo hayo.
Nikupe wewe.
Yani weka mkononi mwangu matatizo hayo.
Brother, hii 800,000 hii. 800,000 hii.
Hapo ndo wanapokupigia.
800,000 brother hii.
Wanapokupigia, wanapokugongea ndo hapo. Weka hapa.
Yaani unavaa wewe.
Yaani ndo naenda kuitengenezea mazingira
800,000 yangu unavaa wewe.
Kama uamini basi weka chuma.
Brother.
Na
Haifungwi hivyo, inafungwa hivi. Sasa si watakuiba wewe vibaka wewe.
Mimi nimesomea. Ili shati sasa nitalikuda hivi kidogo ili mashida yaonekane. Ndio fanya hivyo, wacha nikuunge kwenye grupu.
Sema umependeza.
Na uzuri unachangia. Wacha nikuunge kwenye grupu ili tujue tunafanya namna gani.
Ni kiasi gani kinahitajika?
Mimi kutaja kima bwana unaona aibu, hatutajagi kima. Wewe chochote ulichokuwa nacho unaweza ukaleta, lakini usijichanganye ukaleta buku.
Mama yangu.
Buku tena. Unanisaidia matatizo yangu nikupe buku?
Kuna watu wanakuwa wanajitwaga akili.
Tunafanya mambo ya uhakika mwanangu.
Umeelewa?
Nimekuelewa. Ngoja nikakuchukulie basi.
Kabisa.
Waganga wa mchana, wezi wa usiku, wanakuchekesha, wanakuvua huzuni.
Wewe fanya hivi tukushone.
Kicheko chako ndio kibali cha wizi wao. Waganga wa mchana wanacheza na imani, wanapima macho, si magonjwa yako, wanajua
Hey, oh.
Yani wewe unatokaje huko nduki nduki unakimbia, yani unakuja huku inakuwaje? Yani kimfano tunapitana.
Mimi bwana, mimi haya maisha nimeshachoka. Huko nimekutana na kijana. Yaani alichonifanya.
Chuma iko. Madini hayo.
Halafu wewe mbona vitu vizuri tu vinakupata wewe tu, lakini mimi wala sipati hivyo vitu kwa sababu gani?
Kitu ambacho wewe ukijui, yani wewe unapenda kwenda street. Street is a hair. Nimekwambia 2 minutes, ukimkutana na mtu 2 minutes hours, jaribu kukaa na kufanya confidence iwe nyingi kichwani mwako. Tatizo wewe unapenda kwenda clear.
Sio hivyo. Mimi kama tulivyoambiwa ndo nilivyofanya bwana. Nimekutana na kijana mmoja, nimeambiwa issue za kuotea, nikaotea. Nimempa maneno pale papa, kumbe nime wrong number.
Oh wow.
Kutana na chuga kidogo hivi.
Chuga wala man.
Yeah.
Sasa tufanye kitu kimoja. Kwa sababu vitu kama hivi vinahitaji moyo. Na ukisema umechoka, ina maana wewe unapenda kuwa na maisha ya shida.
Mi bwana, mimi nishachoka bwana. Mimi nimekata tamaa. Yaani mimi bwana naacha, mimi naondoka.
Na nisikilize sasa, nisikilize. We faita, we mpambanaji. Sijui umenielewa. Ukiwa faita, ukiwa mpambanaji, ni lazima upambane kwa sababu ya maisha ya shida tunaishi hapa. Kama unapenda kuishi maisha ya shida, sawa, ishi maisha ya shida. Sasa nichanganya, umenichanganya ubongo.
Mimi mwenyewe sipendi lakini
Usikie
Mtume, kumekatazwa.
Wewe.
Unasikia?
Mama sasa unajua, ukimtaja mama sisi watu wengi tunakufa sisi maishani.
Tutatoboa wewe, tutatoboa.
Tutatoboa mwanangu.
How?
How isness?
Mimi bwana, mimi hapa sielewi.
Tulia. Cool down.
Sawa, mimi nazunguka zunguka tu hapa natafuta sehemu yoyote.
Sasa yani huku umetoka hivi, unaelekea wapi huko?
Huku nilikuwa natafuta sehemu yoyote ambayo kuna kichaka. Nataka niache haja kubwa, nitoe haja kubwa, kifurushi namna hii.
Wow. Sasa yani wewe huku unapoangalia kuna kichaka kuko clear the hair.
Huoni pale kwenye mwembe pale.
Somewhere fulani hivi.
Kwa hasira nilizo nazo. Naenda pale na hacha haja kubwa nzito, hasira zangu ziishi na sinawi.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja, usiponawa nongwa.
Na acha haja kubwa na sinawi ndo hasira zangu zitaishi. Acha nikatoe haja kubwa. Acha nikatoe haja.
Mwanamke mchawi wewe. We mchawi wewe.
Kwa hiyo ndio umejigundua leo kwamba umerogwa eh? Yaani baba sio leo, toka kitambo. Yaani kwa ufupi hapo ulipo maajabu hamna.
Sasa nilikukosea nini we mama wewe?
Sikiliza Mungu atakataka wewe. Mimi siwezi kuteseka kwa ajili yako wewe. Njoo taratibu. Yaani hapo ulipo nimekuchukua, nimekufunga, nimekufurukuta. Huwezi kupata hela wala maajabu yote sahau. Labda sio mwanamke mimi, Dina mwanamke wa mjini ninayejiamini.
Sasa sikiliza wewe, nimekipata chuma. Naenda kukufanya kitu ambacho hutokuja kuamini maishani. Chuma kipo. Kitaenda kije kikushone wewe.
Hapo kwanza ngoja nicheke. Kunishona mimi? Yaani mtu wa kuniroga mimi hajazaliwa. Mtu mwenyewe ambaye wewe amekushona akakufurukuta ameshakufa. Sasa basi, labda huyo mtu wako aende makaburini akafukue kaburi achukue mifupa, labda ndo ataweza kukuzibua, sawa? Umepata mtu wa kukuzigua?
Sasa mwanamke, ngoja nikwambie. Sasa utakiona cha mtema kuni.
Sikiliza wewe, mimi siogopi paka wowote, sawa eh? Yaani tena unapokuja kwangu njoo kwa kujiamini, tena upambane kweli kweli. Labda sio mimi. Yaani wewe tutaoneshana sasa.
Haina noma.
Kwenda huko ulione kwanza. Mwanaume mzima tumbo tu, maajabu hamna.
Hiyo ni alama ya hatari kaka yangu. Nimekutana na wewe hapa nikikutazama kabisa, naona hauko sawa sawa kaka, una matatizo, una changamoto nyingi sana. Na mshukuru Mungu umekutana na mimi kwa sababu siku si nyingi nitakiwa niwe Bukoba kwa Bi Botesheba kwa sababu yeye ana matatizo kibao. Yaani unavyoniona mimi ni moja ya binadamu wachache sana ambao nimetumwa na Mungu kwa ajili yenu kuwasaidia. Kaka, nikukutazama una matatizo wewe. Mengi. Labda tu nifiche. Ila una changamoto katika maisha yako kaka. Utabisha tu kama hutaki kusaidiwa. Lakini una matatizo kakaangu mengi. Mengi. Pole kwanza, pole kwa majanga yanayokukuta, pole. Najua changamoto nyingi za maisha, nyingi.
Hata tumbo lako hilo linaonekana si kitambi, kuna vitu vimebebeshwa ndani ya tumbo. Yote naona, utanibishia tu, lakini naona. Cha msingi ni kukusaidia. Pole kaka, pole. Vipi lakini ushawahi kutibiwa wewe?
Wewe unanichanganya. Unajua leo nimekutana na mtu amenielezea matatizo yangu.
Hakuna mtu yote anaweza kukusaidia kaka. Hayupo. Ni mimi peke yake. Huyo mtu mwingine anakupotezea tu muda, ni wajanja wa mji kakaangu. Kaka, una shida wewe. Una changamoto ya wazazi. Wazazi wako wanakuchezea, lakini pia wazazi wako wewe hawatosheki. Ndio maana kila siku unawatumia pesa wewe. Na hawaliziki na pesa watumiazo. Ndivyo sivyo? Chap chap, niambie.
Wazazi tena? Mbona mimi wazazi wangu wote hawapo? Baba na mama ishafariki.
Najua hiyo, nimeipata hiyo. Hapo ndo nilikuwa nakusubiri kaka. Najua wazazi wako wako duniani na wamefariki muda mrefu. Nilikuwa tu najaribu tu kukutext nione labda utatoka nje ya mchezo, lakini tuko pamoja. Sasa lakini unasumbuliwa na mapenzi, sio?
Unajua leo kaja mtu mwingine tena. Kanielezea story hizi hizi. Tena nimempa hadi na dhahabu zangu.
Huyo nani ambaye anaweza kukusaidia zaidi yangu mimi? Mimi ndio kiboko wa matatizo katika Tanzania hii dunia. Ni nani?
Kaja mtu mmoja, kaja kuelezea changamoto za mke wangu mimi, yule mwanamke niliyokuwaga nakaa naye hayupo, ndo ananisumbua sasa. Amekuja, sikanielezea, amechukua na vitu vyangu vyote kabeba.
Nani huyo kaka? Mimi ndo bingwa wa kukusaidia kaka.
Kuna mtu mmoja amekuja nyumbani kwangu. Anajiita bingwa. Tena bingwa kweli. Akasema anaitwa Mgodo. Godoso.
Sikia blaza, sikia, tusipotezeane muda wala tusipoteze hivi vitu tunavyotaka kuvifanya. Huyo huyo ndo atakusaidia, sina wakati.
Mimi ananichanganya. Sasa wewe baba yangu amefariki, mama amefariki, unaniambia ndo wananiharibia nini sijui. Wewe mnanichanganya tu mimi bwana.
Mimi nimekupenda. Nabidi tupendane. Mapenzi sia. Mwa.
Hivi wewe? Oh, ukiniangalia mimi? Mimi na hadhi ya kuwa na wewe?
Nani?
Mama yangu, game over.
Mimi naongea na wewe, siongea na mtu hapa yoyote. Umeona kama kuna mtu?
Mezani kuna mtu nyuma yangu. Tuendelee.
Kaka, tuheshimiane sawa? Oh, nakupenda. Hivi wewe unanichukuliaje mimi?
Kwani kupendwa kwani ajabu? Mapenzi sia, mapenzi kupendana, mapenzi kuhurumiana. Ila mimi nimekupenda kwa sababu kwa kukusaidia tu, mwembamba kama nchi ya reli, ndugu yangu.
Tuheshimiane sawa? Mba rafiki yake chawa.
Mapenzi sia ndugu yangu bwana. Hadi Komande kaimba mapenzi sia, tikisa kichwa kidogo. Sasa mimi nakutingisia mshikaji wangu, unaona komedi nakuletea, au sio?
Naongea mdomo.
Mbona una
Niache bana.
Nikuache vipi ndugu yetu
Hey.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Kiukweli nimewaona kutokea mbali, maweo, machweo, umbali mrefu sana. Nimewaona mkiwa mnazozana, sawa eh? Lakini nikiwatizama naona katikati yenu kuna dhoruba, kuna matatizo eh? Kuna changamoto, sio? Sasa mimi ni mtafiti, nimekuja katika huu ulimwengu kuwasaidia, nimetumwa na Mungu, sawa eh? Kwa hiyo nia yangu nitoe hii shida. Unaonekana una majini na huyu anaonekana ana maruhani, mashetani.
Koma kidogo basi. Uko kote umetembea hujawakuta watu wenye mashetani marohani sijui. Unatufata sisi watu tupo barabarani na mambo yetu, unatufata nini hasa?
Labda nikwambie, mimi ni mtafiti na nimetumwa na Mungu kwa ajili ya kuwasaidia watu katika huu mtaa. Nimetembea mataifa mengi sana, leo hii nimeangukia katika mtaa wenu.
Huo utafiti wako Kamtafutie mama yako au baba yako.
Okay, sawa. Wewe unaonekana hauko sawa kiakili. Ngoja nizungumze nawe binti. Binti, mimi nimetakiwa kwenda Uturuki kwa kina Ottoman Bey, Mahatun Bey, Mehmet, nimekataa. Na nikikutizama ngozi yako, wewe si mweusi. Wewe ni mweupe pe kama manara. Ila wewe tu umerogwa, una shetani anainyonya hiyo rangi yako, anakuleta kwenye weusi. Nahitaji nikutibie.
Unapigwa hapo za uso.
Wewe naye kuhusu sawa?
Sawa?
Sina shida kusaidiwa. Unaona kabisa kivile kabisa kaka una kichwani.
Dada, mimi ni mtafiti, naona macho yako yananiambia wewe ni kikojozi. Naona una shida hiyo. Ndio maana anakukataa. Ndio maana hakutaki.
Kaka shika yako.
Msubiri.
Wewe niache na wewe. Wewe niache wewe.
Msubiri.
Niache.
Wewe.
Niache kuna wewe.
Ah, we binti, we binti, we binti, we binti. Sasa kwa kifupi mimi naitwa mtafiti. Kuna vijana kidogo nilikuwa nazungumza nao hapa, lakini kidogo nimeona hawako sawa kiakili. Mimi ni mtafiti, nimetoka katika mataifa mbalimbali, lakini Mungu amenituma katika huu mtaa wenu huu nije kidogo kuwatatua matatizo yenu. Watu wenye shida, matatizo, mimi ni suluhisho lao. Na dada yangu, nikikutizama kwa kweli na kuona una shida nyingi sana, yani una matatizo lukuki. Mungu jamani, Mungu msaidie huyu dada, una matatizo mengi yamejaa hapa. Kuangalia lakini inauma, lakini inabidi tu nikwambie ukweli. Dada, umebakisha mwezi mmoja, mwezi mmoja wa kuishi.
Hivyo kaka, kumbe za mama eh?
Hamna, ni lazima utaniona hivyo, utaniona ni zamwamwa, utaniona sina akili, kwa sababu watu wengi wakiniona mavazi yangu wananiona kama siko sawa, lakini ukinipa muda, the way unavyonipa muda ndio unavyoelewa kwamba mi ni mtu aina gani, nahitajika na watu aina gani. Mimi nimekuja tu hapa, ni Mungu amenituma, ni mfano wa malaika Jibril amenituma kwako nije nikusaidie kutoa matatizo yako. Na unaona kabisa dada, unasumbuliwa na tatizo la kupata mtoto. Wewe hujawahi kupata mtoto tangu uzaliwe, tangu uzaliwe huna mtoto dada, wanakusema ni mgumba wewe ila umepata suluhisho dada yangu, sema suluhisho umelipata.
Umetumwa? Nakuuliza, umetumwa? Huo ugumba ulinipa wewe? Huo ugumba unatokana na nini? Nisikilize kaka, nina mtoto na miaka 2, sijui unanielewa?
Ah! Naijua hiyo, naijua hiyo. Ni kweli mtoto naye, nilikuwa tu nataka nikushengeshe akili yako niione. Ni kweli mtoto unaye na ni mtoto wa kiume, lakini mtoto wako anasumbuliwa sana na kifua pamoja na maradhi ya tumbo. Utoki humo humo, utoki. Sasa umepata suluhisho, nataka nikusaidie dadangu,
Kwani umetumwa? Nakuuliza, umetumwa?
nataka nikusaidie dada.
Unisaidie nini? Nimekwambia nina shida. Umenikuta na safari zangu, umenisimamisha. Najua unanisemesha kitu cha maana, kumbe unanisemesha upumbavu wako. Wewe vipi?
We dada, we dada, wewe, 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 hivi kwani mimi nina shida gani? Au kuna sehemu nakosea? Mbona ule mbwa yeye ndo anafanikiwa tu kila wakati, hajaniambia hata changamoto alizokutana nazo. Okay, haina shida, acha nikaze moyo, nitakutana na mjinga tu hapa.
Waganga wa mchana, wezi wa usiku, wanakuchekesha, wanakuvua huzuni. Kicheko chako ndio kibali cha wizi wao. Waganga wa mchana.
Utenagwe, utenagwe sister.
We kaka naye una shida gani bana? Mbona mnapenda kupamia pamia wanawake za watu? Wewe una nini? Unataka nini kwangu?
Nikikutazama unatia huruma, yani naona utoboi. Umeacha watu wa mimba nani?
Dada, una matatizo. Yaani wewe eh? Yaani una matatizo, kuna mtu wewe anakuandama. Yaani huyo mtu ukitoa mguu wake ameweka yeye. Yaani yule mtu anafanya wewe kukufanya namna gani vipi, anakubidua bidua, anafanya na kuweza.
Ha? Hivi umejuaje? Umejuaje? Yaani lile lijanaume langu mimi linanikera kweli kweli, natamani nitoe yale macho na lile tumbo lake nipike hata supu mimi nile.
Hiyo imekwisha. Ana tumbo kubwa kama mkoba wa kinyozi.
We,
Achana nao, achana nao. Sasa labda mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Eh? Yaani ndio umekutana hapa na Godoso, Mgodosile, Mgodorumba, Mgodorumbamba. Eh? Shatuna hapa na hasira za bolo.
Mama yangu.
Bolo ya sterlingi la kindi. Sasa kuna namna tunahitaji tutengeneze mazingira ili nikutoe kwenye huo msongo wa mawazo.
Kweli eh?
Eh. Huyo tunamweza.
Yaani eti ananiambia kwamba mi ataniloga mimi. Yaani hizo pigo mwenyewe kitambo sana nishamfanyia. Sema tu mganga nilimlogea naye kafa.
Sasa kama yeye huyo mganga ulonini kafa, tuko mimi nawe 2 minutes, 2 minutes hours. Nimekuja kama Malkia Elizabeth wa Uingereza. Nipo hapa.
Ha?
Inabidi uwe na uchache ni kuunge kwenye grupu letu la matumizi.
Grupu. Hilo grupu linafanyaje?
Grupu la tiba. Tiba asili. Na katika wale watu ambao tutawaweka katika wiki hii kuwatibia matatizo yao, wewe ndio utakuwa wa kwanza. Nitakufanya uwe first bin 1, 2 minutes. Tunaongea mimi na wewe 2 minutes hours.
Kwa hiyo unataka kuniambia nikishaingia kwenye ile group yule mshenzi yani nitamfanya kitu ambacho nataka?
Mimi nakwambia hiyo itakuwa imekwisha. Hiyo itakuwa imekwisha. Na hivi ninavyoongea, twende kwa huyo mwanaume wako pale nyumbani kwake, nichukue mchanga wa mlangoni kwake.
Ha?
Tukamtengeneze. Huyu itakuwa kila kitu kitakuwa kitakwenda sawa sawa sawa, sema mzeni.
Yaani kama Mungu amekushusha na malaika wameona kile kitu kilichopo moyoni mwangu, yaani wewe Mwenyezi Mungu wewe upewe maua yako.
Ushapigwa, ushapigwa wewe.
Game over.
Yaani ushafanikiwa.
Ha. Basi limeisha.
Anakaa hivi huku.
Ni huku.
Huku eh?
Shataka kuchanganyikiwa ni huku.
Let's go mama.
Waganga wa mchana, wezi wa usiku, wanakuchekesha, wanakuvua huzuni.
Ah.
Kicheko chako ndio kibali cha wizi wao. Waganga wa mchana wanacheza na imani, wanapima macho, si magonjwa yako, wanajua roho za mifuko za mioyo.
Ah, Mungu anaumba jamani. Mungu anaumba, shetani analeta majaribu. Shetani anakuletea majaribu binti. Naona namna gani ulivyokuwa umesononeka, ulivyokuwa na shida, umekaa mwenyewe umejikunyata, una raha jamani. Mtoto kama wewe mrembo mzuri, umetaradadi, mtaa mzima sijaimuona mwanamke aliovaa suruali akapendeza ikamkaa, kishapu kikaonekana japo umekikalia. Nimekiona mie. Nimekuona kwa jicho la tatu. Lakini ndio hivyo sasa, niweze kusema pole. Najua una uzuri, lakini tatizo lako la vidonda vya tumbo ndilo linalokusumbua. Nimeona. Nimeona.
Hapana kaka, mbona mimi sina matatizo hayo? Mimi sina vidonda vya tumbo.
Najua hiyo. Kweli huna hilo shida. Nimeona, nilikuwa tu nakujaribu, nilikuwa tu nataka nikuone. Lakini ni kweli vidonda vya tumbo wewe huna, ulishapona zamani. Nilikuwa tu nakujaribu tu hapa.
Lakini nina changamoto moja. Naomba nikuelezee wewe, labda unaweza ukanisaidia. Mimi tatizo langu sina mwanaume. Yaani namaanisha nina muda sijakutana na mwanaume kimwili. Kwa hiyo jambo hili mimi linanitesa. Natamani japo nipate mwanaume, yani japo hata yani kwa masaa mawili tu. Sasa mbona unalia?
Game ishaisha hii. Maana sio kwa huu mnara ulioingia.
Lolote naliwe. Unajua hata mimi mwenyewe hapa dada yangu ukinitizama nina mwezi saizi. Yaani nilivyokuona nimeanza kukupenda.
Kwani una shida gani?
Niko sawa. Niko sawa, niko sawa dada. Wewe dada. Niko sawa dada wewe. Tatizo lako hilo la pumu. Naona una asma, una pumu inakusumbua tangia ulipokuwa na miaka 3, mama yako alikuzungumzia kuhusu hilo, na mimi kama mtafiti nataka nilitoe tatizo lako hilo la pumu. Unasemaje?
Kaka, yani mimi hivi unavyoniona, sina matatizo yoyote ya kiafya. Tofauti na tatizo langu nililokuelezea wewe. Mimi ninahitaji kukutana na mwanaume japo kwa masaa 2 tu. Yaani mimi na hamu na kufanya mapenzi.
Hata mimi mwenyewe unaponiona hapa dada, mara ya mwisho kufanya mapenzi mwaka jana. Mwaka jana ndo mara ya mwisho kufanya mapenzi. Taarifa ya mapenzi juu juu tu, wala sikufaidi. Mimi mwenyewe natamani nifanye. Dada. Una shida nyingine yoyote? Nikusaidie haraka haraka.
Basi kaka, mimi naona matatizo yetu yanafanana. Unaonaje kama tukienda tu yani tumalizane hata huku ndani tu?
No. Sifanyi lolote. Sifanyi lolote. Sifanyi. Niko sawa. Niko
Kwani wewe kaka, mbona kama mtoto mdogo? Kwa hiyo uelewi ni nini hapa mimi namaanisha?
Dada, dada. Tafuta hata chizi atakusaidia. Au kamtafuta hata mbuzi ukafanya naye. Huwezi kuniingiza kwenye mtego namna hiyo. Si mjinga mie.
Lakini kaka,
Achana na mimi wewe dada wewe. Si mjinga. Nataka uharibu mume wangu? Sitaki.
Waganga wa mchana, wezi wa usiku, wanakuchekesha, wanakuvua huzuni. Kicheko chako ndio kibali cha wizi wao. Waganga.